Sidhani kama kuna klabu sasa hivi ikipangwa na wao wakubwa wawili, Yanga na Simba, ataichukulia mechi hizi. Lazima ajiandae kwa kina, kwa sababu anajua aina ya wapinzani ambao wanakwenda kukutana nao na upinzani ambao watakutana nao ndani ya kiwanja, kwa sababu hizi klabu zote mbili zimesajili kwa ubora mkubwa. Tazama namna ambavyo squad ya Simba ipo sasa hivi, wanajitahidi kwenda kuchukua wachezaji katika timu bora mno. Tazama Simba wamechukua wachezaji wawili kutoka Mamelodi Sundowns, lakini pia kuna wachezaji wengine kutoka Afrika Magharibi. Lakini pia tazama namna ambavyo uendeshaji wao wa klabu na squad ya wachezaji ambao wako katika kikosi, hali ambayo inapelekea hata pale ambapo wanakutana na timu mbali ya nje ya Tanzania huwa wanakuwa wanajiandaa, lakini pia Simba huwa wamekuwa wakitoa upinzani mkubwa na mara nyingine kuibuka na ushindi katika mechi mbalimbali. Tazama pia kwa upande wa Yanga nao hawako tofauti sana na Simba. Yanga tunaizungumzia Yanga ambayo imefanya maboresho makubwa mno katika kikosi chao katika misimu minne iliyopita, na sasa hivi tunavyozungumza wamezidi kuboresha kile ambacho wamekuwa wakikifanya katika misimu hiyo minne iliyopita. Tazama namna ambavyo wachezaji wao kwa sasa wapo na wakikutana na timu kutoka nje ya Tanzania, ule upinzani ambao wanakwenda kuonyesha ni wa hali ya juu mno. Yanga wamekutana na Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Zamani Yanga alikuwa anafungwa nje na ndani, lakini tunaitazama Yanga ambayo ilitoa sare na si, of course
Nje ndani ya kaka. Yanga siku zote Ahly akija hapa lazima anahangaika na vilabu vya Tanzania.
no, Yanga katika misimu ya nyuma huko kina Mbuyu Twite, kina Saidi Bahanuzi, Yanga alikuwa anapigwa nje ndani, lakini tunaitazama hii Yanga ambayo ya misimu minne iliyopita na mpaka sasa imekuwa ikifanya vizuri zaidi. Al Ahly kaja hapa kalazimishwa sare, na si tu kulazimisha sare tu. Tazama performance ambayo ya wachezaji ilikuwa inajitokeza ndani ya kiwanja, walikuwa wanaona kwamba wanamudu Al Ahly, na Al Ahly pia naye alikuwa anapata pressure. Kuna baadhi ya nafasi zilitengenezwa, lakini pia wakashindwa kuzitumia Yanga. Yanga wakaenda kucheza na Mamelodi Sundowns. Tazama upinzani ambao walionyesha kwa Mamelodi Sundowns, na huenda kama VAR ingefanya kazi yake vizuri, tunazungumzia ni msimu ambao Yanga kama Yanga alikuwa anafika hatua ya nusu fainali.